Jeremiah chapter 5 verse 26. Maana katikati ya watu wangu pameonekana watu waovu wanaotega mitego na kuwanasa wanadamu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanang'ara na nyota za watu. Ukapata ya kwamba vile ambavyo Mungu alitaka maisha yako yaende, hayawezi yakaenda vile, kwa sababu ya nguvu ya uchawi iliyokuwekea mitego katika maisha. Siku zetu tulipokuwa tukisoma, tulikuwa unaona mtoto anaanguka mtihani, anarudia darasa moja kwa miaka 3. Unaona mtu anamea kindevu akiwa class 5. Sasa wakati wa hayati Mzee Kibaki wakasema sasa hii imezidi. Wakasema watoto wasirudiwe, sukuma tu hivyo, hata kama ni mjinga atoke kwa shule. Kwa sababu sasa mtoto anachelewa. Unaona mtoto amekaa darasa moja miaka 3, anatoka hiyo ingine anakaa miaka 2. Sasa by the time ako class 5 ako na ndevu. Wale watu ambao walisoma naye washaingia secondary, bado yeye ako class 5. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba hayo ni mapepo yanawekwa ndani ya watoto. Na wengine unaona mtoto anawekwa tu, anawekwa roho ya ulevi. Mtoto ameingia secondary, anaanza kukunywa pombe, anaanza kuvuta sigara, anaanza kuvuta bangi, baadaye anakuwa mjinga. Wengine anaingia university, badala ya kuendelea na masomo, ile roho inamuintroduce kwa vitu zingine. Inamuintroduce kwa boyfriend, inamuintroduce kwa girlfriend, anakataa kusoma. Kuna wazazi wamelipa school fee kwa mama, yani mumama, mtoto wako alienda university, kuingia kule yeye amekuwa maisha yake ni raha, maisha yake yeye ameenda kusambaza mapenzi badala ya kusoma. Ni ile spirit tu ya delay ambayo ilifanya mama yake au baba yake asicomplete shule. Lakini kwa sababu sasa ule mtoto haelewi, inakuja kwa njia nyingine. Biblia inasema watumishi wa shetani hujigeuza na kuja kama nyota ya nuru, nyota ya asubuhi. Wanaweza wakaja kama watumishi wa nuru, lakini hawa ni watumishi wa shetani tu. Kwa hivyo elewa ya kwamba roho ya delay iko na njia nyingi. Sasa hii roho ya delay inapopiga mtu inakusababisha miaka inaongezeka, lakini sehemu zile zingine za maisha zimekwama. You are growing in age, but the other things are stagnating. Maisha ya watu leo wameongezeka. Kitambulisho inakukumbusha uko na miaka 45, lakini ukiangalia ile miaka 25 umekuwa mjini, hauwezi ukaonyesha kile umefanya. Hiyo miaka 20 ambao umefanya kazi hauna kitu, kwa sababu ya roho ya delay. Roho ya delay inakufanya umiss your appointed time. Unapata ya kwamba katika maisha yako wewe umechelewa, umekosa muda wako wa kushine. You see, God is timeless, but he has put timings for our life, for our destinations in life. Mungu yeye hana muda. God is timeless, but your destiny has a timing. Destiny yako is a function of timings. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama tuseme kwa mfano, ukiwa uko na miaka tuseme miaka 55 na hujapata watoto, hujaoa, sasa uweni ya kwamba already delay iko juu yako. Maana by the time upate mtoto wa kwanza, wewe uko miaka 50. By the time upate wa kwanza aingie university, utakuwa hata umeshaisha nguvu, hata una nguvu. Hata akikuambia twende trip, Twende Dubai. By the time unafika huko mifupa imeshakataa. Anataka kukupeleka ukaswim, akulipie swimming. Waza mzee wa miaka 75 unaenda kumfundisha swimming. Unajua kuna watu wako hapa, roho hiyo imekukataza mpaka hata saa hii uko na miaka 35, uko na miaka 30 na hujawahi enda swimming hata siku moja. Mtoto yako anataka kuenjoy na baba yake au mama yake, amuone tu, aone baba yake amefurahia maisha maana ameng'ang'ana. Lakini sasa hata swimming yenyewe miaka yako hata kupata hiyo 100 ya ziada ya kwenda swimming imekuwa challenge. Mungu atusaidie tu. Unaona mzee maisha yake unapata anakula asubuhi, anashiba kwa nyumba. Hawezi kupata nafasi ya kukula chakula, kuingia kwa hoteli mzuri. Unaenda kupewa huma, unasema hizi vitu zinasumbua. Unachukua, unanawa mikono. Sasa hiyo mtoto amekupeleka Amerika. Mimi naomba watoto wetu watakuwa wakubwa na watatukumbuka, hawatapotea. Watakapokuwa wamekuwa wakubwa, watatupeleka maeneo mbalimbali. Sasa roho ya ushamba itutoke. Bwana unataka kusema amen. Roho ya ushamba itutoke. Kwa sababu unajua roho ya delay itakuwekea roho ya ushamba, unapata kwamba you cannot enjoy life even an inch. Mimi naomba Mungu tukuonange kwa picha. Utazeeka uwe uwezi kupigwa picha, kupigika picha, na tena hutakufa kabla watoto wako hawajakuwa wa maana na kukupeleka maeneo mbalimbali. Tuone umepigwa picha, we ni kazee umeinama, lakini angalau uko Dubai, umeenda kutembea Amerika, uko Mombasa, unapigwa picha hapo, wanasema enjoying good time with my dad, enjoying good time with my mom and dad. Sema amen. Sema amen. Unaamini? Uamini Mungu because it is possible. Inawezekana by the time, wakati ambapo watoto wako Mungu amewabariki. Maana Mungu atabariki watoto wetu. Nasema ya kwamba hata kama wameanza vibaya, Mungu atabariki watoto wetu. Alisema mtoto mgani sasa niko naye wa kubarikiwa? Huyo huyo unaona atabarikiwa. Unajua jana nilikuwa ninaongea na mtu mmoja, na tukawa tunakumbuka mtu. Wakati nilipanda kanisa la kule Kibera, nilikuwa nahubiria watu na nikawa nawaambia kwamba watu wengine hapa nyinyi hamuna masomo, lakini Mungu atawaweka mahali ambapo certificate yako haiwezi kukuweka. So tulikuwa tunakumbuka dada moja hata hakuwa amemaliza class 8, kwa maana alipata mtoto akiwa class 8, lakini yeye nilimtabiria continuously kila wakati, hata anapokuja na machozi namtabiria, ninamuombea na anashika yale maneno. Saa hii tunazungumza ako UK, ako United States of America, United Kingdom. Bwana asifiwe sana. Na huyu mtu, huyu dada, wakati unaongea alikuwa anafanya kazi za nyumba, mara anafukuzwa, mara anafutwa. Siku moja akasaidia mtu akifanya kazi pale Westlands, na huyo mtu akamwambia, nitakapoenda nitakutengenezea njia wewe ukuje kule niko, kwa sababu ule mtu alikuwa anatoka UK. Na hivyo ndivyo alienda. Mtu mwenye alizalia class 8, class 8 dropout, mtu ambaye hakufanya KCPE hiyo ya zamani, saa hii ako UK. Kwani nini nakuzuia? Na umefanya karatasi, uko na karatasi ya form 4, uko na karatasi ya form okay, hata kama umefika form 2, at least uko na karatasi ka KCPE. Nataka uamini Mungu that our God, the lifter of men, will destroy every kind of delay in your life in the name of Jesus. Sema amen. That is mimi naambianga watu, wewe hapana semanga unaishi kamae.
Hapana semanga mimi naishi Kongo, naishi sijui huko Soweto. Wewe ujue ya kwamba ni kweli mwili iko Soweto, lakini wewe mwili yako, akili yako iko mbali. Maana mwanadamu ni mateka wa akili yake. Mahali akili yake inaenda, mwili wake utafuata. Bwana asifiwe. Anza kujifikiria vitu vikubwa. Anza kutembea kama mtu wa maana. Hata kama kanguo ni kamoja, kavae vizuri. Watu wanakupokea vile uliovaa. Sema amen. Na wakati mwingine, wakati unatoka kwa nyumba yako, huwa haujui utakutana na nani. Unaweza ukapata Mungu amefungua mlango mkubwa, lakini uko shagala bagara, umevaa vibaya. Mtu anakuangalia anasema, ai huyo no no. Sasa wewe vaa vizuri. Kama ni nywele kata vizuri. Kama hata iko na nini, weenda pale kwa brown dry, nyorosha vizuri, inyoroke. Hapana itoke hivi inakaa hivi kama ya wazimu. Nasema Mungu atanisaidia tu. Na unaenda ukaimba wimbo ati mimi sijachelewa. My friend, utachelewa. Kwa hivyo wakati unatoka, toka ukiwa umevaa vizuri. You never know, wewe haujui utapatana na nani ama utapokea simu ya nani. Usitoke umevaa slippers. Usema unajua sina appointment ya maana. Unaenda kutembea tu Kahawa West huku. Huwezi jua, unaweza kutana na mtu mmoja hivi, hey, anapokuona akaona huyu ni mtu wa maana, akakupatia nafasi na mambo yako yakabadilika. Kutoka leo roho ya delay iondoke katika maisha yako. Nasema roho ya delay iondoke kwa maisha yako. Sema in the name of Jesus, I prophesy I shall not miss my appointed time to shine in life in the name of Jesus. I prophesy I shall not miss my appointed time to shine in my life in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Wewe Mungu akusaidie uondolewe hiyo roho ya kukula baraka zako. Mungu ameamua kukusaidia. Mungu ameamua kukuinua. Mungu ameinua kukufungulia mlango, lakini nataka mawazo yako yawe tofauti na mahali unaishi na hali yako ya saa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gideon anapatikana malaika wa Mungu wakati mambo yake yameharibika, wakati amepigwa na roho ya delay. Kila wakati akipanda, Wamidiani na Wafilisti wanakuja wanachukua vitu zake, anabaki maskini. Malaika wa Mungu akamwambia, you are a mighty man, wewe ni mtu wa nguvu. Akauliza, mimi ni mtu wa nguvu namna gani? Mimi ukoo wetu ni kidogo na tena sisi ni maskini kabisa. Malaika wa Mungu akamwambia, tembea na hiyo nguvu na utakomboa watu wako. Sema amen. Kwa hivyo wakati mwingine usiangalie pahali umezaliwa, usiangalie vile ulivyo leo, muangalie Mungu. Mawazo yako ya align na mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu si mawazo yako. Kwa hivyo nataka uwaze kama vile Mungu anakuwazia. Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, mwana wa Mungu, ananiwazia mema, mwana wa Mungu, ananiwazia mema, ananiwazia mema, mwana wa Mungu, ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, ananiwazia mema. Ni kweli saa hii inawezekana maisha imekupiga, lakini anakuwazia mema. Anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia, si mawazo mabaya, bali ni mawazo mazuri ya kukupatia mwisho uliyejaa matumaini. Leo uko chini, kesho anaona ukiwa umeendelea, kesho anaona ukiwa umebarikiwa, kesho anaona nyumba yako ikiwa imesimama, kesho anaona ukiendesha gari lako, kesho anaona ukiwa umeinuka katika huduma. Kataa Kuwaza kama vile watu wanakuwazia na vile wanasema kuhusu maisha yako. Sema kile Mungu anasema kuhusu maisha yako. Anakuwazia mema. Ananiwazia mema. Ananiwazia mema. Ananiwazia mema. Mwana wa Mungu ananiwazia mema. Simba wa Yuda ananiwazia mema. Mwana wa Mungu ananiwazia mema. Simba wa Yuda. Uende ukifikiria na ukijiwazia mema, utafute wimbo ya kuwaimbisha shetani na wale ambao wanakuonea na kusema vibaya katika jina la Yesu. Na kuanzia leo, you will not miss your appointed time in the name of Jesus. Sema, I will not miss my appointed time in the name of Jesus. Whatever causes me to miss my season, be destroyed. Be destroyed in the name of Jesus. Nataka uweke imani yako na macho yako kwa Mungu. Ondoa macho yako kwa wale wanaokusema mabaya. Ondoa macho yako mahali umezaliwa. Ondoa macho yako mahali ambapo watu wamekudharau. Uweke macho yako kwa Mungu. Weka focus yako kwa Mungu. Umwambie Mungu, Lord, I trust you with my life. Lord, I trust you with my health. Lord, I trust you with my family. Lord, I trust you with the seed of my womb. I trust you that things will get better and not bitter in the name of Jesus Christ. Hebu inua mikono yako na uombe. Kataa roho ya delay katika jina la Yesu. Kataa roho ya kukucheleweshea baraka. Kataa roho ya kukuchelewesha baraka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Any power bringing failure to my life, kakadufa kalabadura. Any power bringing failure, any power bringing failure in your life and family, command that power to be destroyed. Command that power to be destroyed in the name of the Lord. Sijui ni nini ambao unaona umecheleweshwa. Sijui ni wapi ambao unaona roho ya disappointment. Unalea watoto wanapokomaa, shetani anawaingililia, shetani anawapiga mishale ya kunywa pombe, anawapiga mishale ya kukukataa kama mzazi, wanapigwa mshale ya immorality. Nataka uombe Mungu na umwambie Bwana, Lord, deliver my seed in the mighty name of the Lord. Lord, deliver the seed of my womb in the name of the Lord. Lord, deliver my family from every evil covenant in my family in the mighty name of the Lord. Deliver my family, deliver my children from every power and every arrow of the enemy in the name of the Lord. Any power that wants me to be disappointed, to be disappointed with my children, Lord, I pray in the name of the Lord, deliver my seed, deliver my seed in the name of the Lord. Bring up my seed out of every evil covenant, out of every demonic environment that wants to spoil their life, their reputation, in the mighty name of the Lord. Any power that wants to destroy the reputation, the profession, the career of your children, command that devil to die. Command that devil to be stopped in the mighty name of the Lord. Madhabahu zote zinaosababisha hata uzao wako hukuwa rejected, hukuwa rejected. Kakakapola tiaraboda, rakoatua foleda, rikatorabababa, kamondi ya via lazida. The spirit of delay that is working in the life of your children, the spirit that wants your children to grow in age, but other things are stagnating. Command that devil to die in the mighty name of the Lord. Every power of drunkenness, of drug abuse, ikovaila Every power that makes your children to enter into strange relationships, command that devil to makadivia ladamahanda ipate kuharibika katika jina la Yesu Kristo, because our God is able to deliver to the uttermost in the name of the Lord. The Bible says we shall not bring forth for trouble. We shall not bring forth for trouble in the name of the Lord. Command every power that is troubling your children, that is troubling your seed, to be destroyed in the mighty name of the Lord. Every power of rejection, every power of disappointment, every power of the evil one that has been against your children, command that power. Every power that wants to disappoint you as a parent in the old age, command that power to be destroyed in the name of the Lord. Maroho ya kuharibia masomo, maroho ya kuharibu karia yao, maroho ya kuharibu boma zao, maroho ya kuharibu afya yao, kataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inasikia tuombe na tukatae hayo madhabahu. Nasikia tuombe na tukatae hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. For our God is able to deliver to the uttermost. We shall not bring forth for trouble in the name of the Lord. Whosoever shall see us together with our children shall say, this is the seed whom God has blessed in the name of the Lord. In the name of the Lord. For our seed shall be greater on this earth. Our seed shall be greater on the earth. In the name of the Lord, we shall not bring forth for trouble. In the name of the Lord, uzao wetu hautakuwa wa kutuaibisha katika jina la Yesu. Lolote wataweka mikono in every area, in every field that they shall enter, they shall be blessed, they shall be blessed, they shall come out with great possession, they shall come out with a good reputation in the mighty name of the Lord. Their families shall thrive in the name of the Lord. Familia zao zitafanya vyema katika jina la Yesu. Mahusiano ambayo ni ya kuharibu maisha yao, mahusiano ambayo ni ya kuwaingiza kwa madawa za kulevya, kwa pombe, kwa mihadarati, tukatae katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. No disappointment as a parent. Hakuna kusakadia bagada. Rika karababolodosh, rikandorobabozana. My Father, my God, ninaomba siku ya leo, wacha madhabahu yako na uweza wako Bwana ukapate kushuka juu ya watu wako Bwana. Kakomboe nyumba hii, kakomboe watu hawa, fungua maisha ya mtu ambaye mapepo yameinuka kinyume chake. Lord, deliver your people, deliver your people. Break every power of the enemy in the name of the Lord. Any power that wazobialagadia, that mashakarababa, any power that causes failure in my life and in your life, be destroyed in the mighty name of the Lord. Any power causing problems, causing failure, causing hard work and profitless hard work, command that devil to release your life, to release your family, to release your children, to release your business, to release your profession in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo, maroho yaliyochelewesha baraka zako, mapepo ambayo yanakucheleweshea baraka, mapepo ambayo yanakupitanisha na watu wa msaada, watu wa faida, kataa hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Watu wako Bwana wamesikia neno lako. Baba yangu na Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba utawasaidia na kila muda waliyepoteza wataenda kuupokea tena. Bwana, utakwenda kuwarejeshea miaka walioibiwa, miaka walioibiwa, na ikapata kurejeshwa kwa utukufu wa jina lako. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord.